Sasa tunaona hapa ugeni unaingia, naye huyu si mwingine isipokuwa ni mpiganaji bingwa kabisa wa ndondi katika nchi hii ya Tanzania ambaye anawakilisha taifa letu kitaifa na kimataifa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaika.
Naam, tumefurahi kukuona katika event hii kubwa. Wale ambao hawakufahamu kwanza wangewatambulisha wewe ni nani ili wakujue.
Na mimi nimefurahi leo kupata nafasi ya kukutana na ndugu zangu Waislamu wenzangu, wapenzi wa mtume wenzangu. Kwa majina mimi naitwa Hassan Mwakinyo, ni mzaliwa wa Tanga. Nafahamika kama bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Bondia nilikuwa na rekodi ya kushikilia mataji matatu ya dunia, ambapo nilianza kushinda ubingwa wa WBA ambapo ilikuwa ni Botswana, nikaja nikashinda ubingwa mwingine hapa hapa na nikashinda ubingwa mwingine wa dunia hapa hapa. Kwa hiyo hiyo ndio nafasi yangu katika tasnia ya watu mashuhuri. Lakini pia nashukuru sana kwa nafasi niliyopewa na ndugu zangu, kwa sababu mimi ni mtu nafanya boxing, lakini pia nataka kuonyesha watu kuwa mbali ya kuwa ngumi inafahamika kama sehemu ya uhuni, unaweza kuwa na vitu vingine tofauti na watu wakaamini kuwa wewe unaweza kuwa sababu au chachu ya kuwashawishi wengine wakualike, watamani ukaribu na wewe. Sio kama boxing inaweza kuwa katika nafasi ya kazi yako mpaka katika maisha yako mpaka watu wako wa karibu ikawa unaishi nao kiboxing. Kwangu kitu hicho hakuna, na mimi naweza kuwa mfano wa kuigwa kwa wachezaji wengine kuwa kazi itakuwa kama kazi, lakini nje ya kazi tunaweza kuwa na vitu vingine tofauti tunaweza kufanya.
Sisi tumefurahi kukuona katika event hii kubwa ambayo kwa mara ya kwanza imezinduliwa katika mji huu wa Tanga. Labda unataka kuwaambia nini watu wa Tanga ambao hawajahudhuria katika hii event? Nini ambacho unatamani kuja kukipata na utakuja kukisikia katika event hii kubwa ya BaitulHalali?
Kitu ambacho napenda kusema kwa ndugu zangu wote, haya ni mambo tunatakiwa tuyashadadie sana, tuingize nguvu na tujitahidi kwa kadri tunavyoweza, kwa sababu ndio jambo letu, Waislamu wote na hata wasio Waislamu, kila mtu ana nafasi ya kupenda, unaona. Na kwa mkoa wetu wa Tanga kuwa ni mara ya kwanza, mimi nimefurahi kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikiangalia tu kwenye akaunti ya Babdeo, nafuatilia sana mimi hivi vitu. Sasa nilikuwa na shauku pia siku moja kuona kwetu kuna kitu kama hichi. Kwa mimi naamini hii imekuwa ni moja ya njia imefunguka na itakuwa ni zaidi ya mara moja, na mimi mchango wangu utakuwa na nyinyi wakati wote ule, kwa sababu ni kitu ambacho napenda. Mbali ya kuwa sipati chochote na kosa chochote tangu sina kitu, historia yangu ya maisha kwa uchache nimekuwa nikifuatilia sana mimi watu wanashidi wote na wajua karibia wote kabla sijajulikana, unaona. Na hata kwa Yahya Bihaki nilikuwa nikimpenda sana, na niliwahi kumtumia message mwaka 2018 ya kumpongeza katika Instagram yake, lakini alikuja kufungua kwenye akaunti kunipongeza mimi nishakuwa maarufu, kumbe mimi nilitangulia kumtumia message kabla yake, unaona. Ni kwa sababu ni vitu ambavyo nafuatilia na mapenzi navyo, na nashukuru Mwenyezi Mungu amenikutanisha na wale watu na ameniweka karibu nao zaidi mpaka leo tumekuwa hapa.
Sawa. Nimeona pia wewe ni mtu ambaye unafuatilia sana hizi, hata juzi pia katika maulidi nyumbani kwako kulikuwa na vijana pia wameonyesha vipaji vyao kupitia kasda. Leo umealikwa hapa. Hii siku ikoje kwa upande wako?
Kwangu ni siku ya fahari sana na ni siku ya pekee na ni siku ya kujiona mimi nina thamani gani na nafasi gani. Kwani watu mashuhuri ni wengi kuliko mimi, kwa nini mimi mko na nyinyi? Kwa sababu mnaona ni ndugu yenu, ni Muislamu mwenzenu na naweza kufanya kitu kwa ajili yenu. Kwa hiyo popote mtakapohisi msaada wangu unahitajika au nguvu yangu mkoani kwangu, nje ya mkoani kwangu, mimi niko pamoja na nyie. Na naomba vijana wote wa Tanzania wote, hii ni sehemu ya starehe kwetu. Anasifiwa Mtume, lakini pia tunapongeza nyoyo zetu, sio sawa na kwenda kusherehekea muziki klabu na nini. Kwa hiyo ni kitu cha fahari na napenda watu wote wanifate mimi huku nilipo, kwa sababu ndio fahari yangu kwa wale wanaonipenda.
Sawa, asante sana.
Tunakushukuru sana.
Nakushukuru sana.
Karibu sana. Huyo alikuwa ni mpiganaji bingwa kabisa wa ndondi za kulipwa katika mji huu wa Tanga ambaye almaarufu anajulikana kama vile Hassan Mwakinyo, na ameingia na ugeni wake hapa ambao tunaona wanahudhuria katika event hii kubwa ya BaitulHalali. Na BaitulHalali imekuwa kubwa, na kwa mara ya kwanza jiji la Tanga wanapata burudani hii ya BaitulHalali. Tunasema BaitulHalali itaendelea Dar es Salaam, Tanga na mikoa mingine inayofuata.